Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
E bwana mtazamaji, kesi ya jinai inayomkabili aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda ambayo ilipewa kibali na Mahakama Kuu kuanzishwa upya ikiwa ni baada ya mahakama ya Kinondoni na mahakama ya Kisutu kutupilia mbali kesi hiyo kwa madai kuwa haina mashiko. Hatimaye siku ya jana kesi hiyo imeanza kusikilizwa upya katika mahakama ya Kinondoni kwa siku ya jana tarehe 3 mwezi wa kwanza, huku mashtaka ya jinai yanamkabili Paul Makonda ikiwa ni pamoja na kuvamia kituo cha television cha Clouds TV. Na hata hivyo, kwa siku ya jana mahakamani hapo, mshtakiwa katika kesi hiyo ya jinai Paul Makonda hakutii wito wa mahakama ya Kinondoni wa kumtaka afike katika kesi hiyo inayomkabili, huku upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Hekima Mwaisapo ambaye amedai kuwa yeye na mteja wake Saidi Kubenea wamejitahidi kumtafuta Paul Makonda kwa kila namna bila mafanikio yoyote. Hebu msikilize wakili huyo wa upande wa mashtaka akizungumza.
Kesi leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na imeahirishwa mpaka tarehe 8 siku ya Jumanne, na mjibu maombi namba 3 ambaye ni Christian Paul Makonda hakuweza kufika mahakamani kwa sababu tumemtafuta sana, kwa kweli tumeshindwa kumpata, na tunakusudia kuiomba mahakama hiyo tarehe 8 tuweze kupewa summons mpya ili tuweze kumsave, kwa maana tutaomba kutangaza kwenye gazeti na sehemu nyingine yoyote ambayo tutaona inafaa ili aweze kupata taarifa kwamba kuna kesi iko mahakamani. Ni kesi namba 1 ya mwaka 2022. Ni maombi ya kuomba Bwana Said Ahmed Kubenea aweze kumshtaki au kuruhusiwa na mahakama aweze kumshtaki Paul Christian Makonda, kwa sababu jukumu la kumshtaki ni jukumu la mwendesha mashtaka wa serikali. Sasa katika hati ya kiapo tumeweza kuandika kwamba au tumeonyesha kwamba kuna failure ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na vile vile mkurugenzi wa mpelelezi wa makosa ya jinai, mkurugenzi mpelelezi wa makosa ya jinai ambaye ameshindwa kuchukua majukumu yake au kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kushindwa kumshtaki Paul Christian Makonda. Ndo mteja wangu Ahmed Kubenea akaamua kuja kuiomba mahakama aruhusiwe kuweza kusimama kwenye miguu ya mwendesha mashtaka wa serikali.
E bwana mtazamaji, baada ya aliyekuwa mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam kutofika mahakamani kusikiliza kesi ya jinai inayomkabili, huku watu wakidai kuwa Paul Makonda baada ya kusikia mahakama kuu imetoa tamko la kufunguliwa upya kwa kesi yake aliondoka nchini Tanzania na kukimbilia nchini South Africa, ambapo inadaiwa kuwa ndipo alipo na familia yake kwa sasa. Na sisi tukasema ngoja tujaribu kupitia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, labda tunaweza kupata chochote kitakachothibitisha kuwa maneno hayo ya Watanzania kuwa kwa sasa Paul Makonda amekimbilia nchini South Africa. Na tulichokikuta katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ni posti aliyoiweka masaa machache kabla ya kesi hiyo kuanza katika mahakama ya Kinondoni, na ambapo posti hiyo ameiposti katika mtandao wa kijamii akaunti yake ya Instagram, ambapo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza maneno
La muhimu ni kutokata tamaa kwenye maisha, ni kuto kukata tamaa. Maisha yetu yamejaa mazuri, yamejaa mabaya, yamejaa upendo, yamejaa chuki, na saa nyingine chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo, hasa ukiwa unafanikiwa. Wakikuona unafanikiwa, chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo.
yafuatayo.
Lakini ni kutokata tamaa, ni kujitahidi, nataka nifike pale.
Sasa mtazamaji, baada ya kujionea kipande cha video hiyo ambayo ameiposti mkuu huyo wa mkoa mstaafu Paul Makonda katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, ikiwa ni masaa machache baada ya yeye kutokuonekana katika mahakama ya Kinondoni kujibu au kusikiliza kesi yake ya jinai inayomkabili. Je, Paul Makonda kuweka video hiyo kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram ikiwa hajatokea mahakamani inamaanisha nini? Ndugu mtazamaji, tuweke maoni yako hapo chini, lakini vile vile pia usisahau kusubscribe.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.